Bainama Malik ibn Dinarin, wakati Imam Malik ibn Dinar, huyu alikuwa kwa Madina, huyu alikuwa ni mwaguaji sana wa ndoto huyu, na watu wakimtegemea sana, mcha Mungu alikuwa, na Mwenyezi Mungu alimpa kipaji cha kuagua ndoto. Siku moja bwana huyu radhiallahu anhu yamshi ala ihda turuqati al-Basra, anatembea katika moja ya njia za vichochoro za mji wa Basra, Iraki kule. Dhata lailatin, tena usiku ulikoshaingia. Idh samia rajulan, tahamaki anamsikia mtu. Mtu huyo makhmuran, ameshalewa pombe. Mustalqiyan ala dhahrihi, pombe imemzidi, amelala kichalichali, nguvu hana tena. Wa qatratu lkhamri, na matone ya pombe, tasilu ala shafataihi, yanatirizika chini ya midomo yake miwili. Wa huwa yakulu, mlevi huyo akawa anasema Allah Allah, sijui kasibika na nini mpaka pombe ule pombe imemruka, lakini nguvu hana, amelala hali ya kuwa ni mlevi, lakini mdomo unasema Allah. Malik ibn Dinar anasogea karibu, anasikia Mwenyezi Mungu anatajwa pale, lakini mwenye kutaja Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye kalewa pombe na kalala chale, nguvu hana, na anaita bi'ala sautihi, kwa sauti ya juu, Allah Allah Allah. Faqala al-Imam Malik, moyoni mwake Imam Malik bin Dinari akasema, la aghsilanna fama hadha al-makhmuri, mimi wallahi naapa kuwa nitakosha mdomo uliolewa huu pombe. Haiwezekani kabisa Mwenyezi Mungu atoke hapa jina la Allah ambalo ismullahi al-azam hiyo, hal ta'lamu lahu samia, unaweza kumpata wajina wake Mwenyezi Mungu aliyoitwa Allah akawa kweli kweli hasa ana mwenzio Mwenyezi Mungu? Hakuna kabisa. Basi akaona mcha Mungu huyu haiwezekani jina hili Allah litoke kwenye kinywa kichafu kimejaa pombe kinanuka. Akasema la aghsilanna, naapa kuwa nitakosha, fama hadha almakhmuri, kinywa cha mlevi huyu, ikraman liismillahi, kwa kutukuza jina la Mwenyezi Mungu, hatta la yakhruja alismu, ili lisitoke jina hili, min baini shafataini, kati ya midomo miwili, makhmurataini, ambayo imelewa pombe. Faghasala ashafataini, Imamu Malik bin Dinar akakosha midomo miwili ya mlevi. Wa dhahaba Malikun ibn Dinarin liyanama, baada ya kumkosha mlevi midomo akamacha kama alivyo, akaenda zake nyumbani kulala usingizini. Sasa fasamia hatifan yakulu, akamsikia mwenye kunong'ona naye anasema, fil manami, akiwa usingizini mwake, yakulu lahu, anamwambia ya Malik, ewe Malik bin Dinari, taharta famahu, umeusafisha mdomo wake mlevi, min ajilina, kwa ajili yetu sisi kutuheshimu, tusitajwe jina letu kwenye kinywa kile kichafu. Taharta famahu, umeusafisha mdomo wake, min ajilina, kwa ajili yetu sisi. Tunakwambia basi fataharna qalbahu, na sisi tushausafisha moyo wake, min ajilika, kwa ajili yako wewe, cheo chako umeona Mwenyezi Mungu atajwe katika mdomo safi, angalau pana msu wake umepita pale, kakoshakoshwa mtu angalau na aseme la ilaha illallah yake. Na sisi tunakwambia fataharna qalbahu, tushausafisha mdomo moyo wake, min ajilika, kwa ajili yako wewe. Ye mwenyewe ni mwenye kuagua ndoto, ana wasiwasi usingizini, anasemeshwa maneno ambayo akiamka anaweza kuyaripiti. Wajaa adhanu alfajri, ikaja adhana ya alfajiri sasa, na kila ndoto ikikaribia adhana ya alfajiri, ndoto hiyo inakuwa ni ya kweli kweli, yataka tawili yake sasa.
Alipozindukana adhana alfajiri tayari. Wadhahaba Malikun, huku anajua kwamba hapa pana jambo hapa. Yule mtu kamsafisha kweli mdomo. Ndani ya usingizi nasikia maneno anasema, taharta famahu min ajlina, umesafisha mdomo wa mlevi kwa ajili yetu sisi kutuheshimu, na sisi tunakwambia fataharna qalbahu, tumesafisha moyo wake, min ajlika, kwa ajili yako wewe, kukupa hadhi wewe vile vile. Akaenda zake msikitini alfajiri, liyusalli alfajra, ili kusali alfajiri, fi masjidi al-Basra, katika msikiti wa mji wa Basra pale Iraki. Kufika msikitini, fawajada fi ihda sawari almasjid, akakuta katika moja ya viguzo vya msikiti, kama nguzo moja kama hii, moja ya nguzo za msikitini, akakuta rajulan, yuko mtu. Mtu huyo kamkuta peke yake, kaingia mapema, yabki, analia, wayakulu, na katika kilio chake anasema, ilahi, e mwabudiwa wangu, ha ana dha waqif, huyu hapa mja wako mimi nimesimama sasa hivi, sina usingizi, kwangu usingizi hauna maana. Ha ana dha waqifan, huyu hapa mja wako amesimama, bijanibika, pambezoni mwako Mwenyezi Mungu, walialudhu birihabika, amesimama mja wako ili apate kulindwa kwenye hifadhi yako Mwenyezi Mungu. Fala tatrudni, na kuomba Mwenyezi Mungu usinifukuze. Fala tatrudni, usinifukuze Mwenyezi Mungu, min babika, katika mlango wako. Na nauliza swala moja, nipe kitu katika moyo wangu njijue. Akabilta taubati, je, Mwenyezi Mungu umekubali toba yangu? Fa uhanni nafsi, nipate kujipongeza, kujipa mkono wa furaha nafsi yangu kwamba nishafanikiwa. Amraddataha, au umerejesha toba yangu, umeikataa. Alaya, ije kwangu mimi mwenyewe. Fa uazia nafsi, niipe mkono wa taazia nafsi yangu kama kwamba aliyefiwa. Ya Rabbi Ilahi, mwabudiwa wangu, ha ana dha waqifun, huyo hapa mja wako mimi nimesimama, bijanibika, ubavuni kwako, lialudhu birihabika, nataka nipewe himaya ya ulinzi kwenye hifadhi yako Mwenyezi Mungu. Fala tatrudini, Mwenyezi Mungu usinifukuze mimi, mimbabika, katika mlango wako. Akabilta taubati, Mwenyezi Mungu, hebu nijulishe kidogo, umeipokea toba yangu mja wako mimi. Fa uhanni nafsi, nikapata kuipa congratulation nafsi yangu. Amraddataha, au umerejesha toba yangu hiyo, alaya, juu yangu mimi mwenyewe, kunipiga nayo mwenyewe usoni mwangu. Fa uazia nafsi, nikapata kujipa mkono wa taazia kama mtu aliofiwa nafsi yangu. Malik bin Dinarin anasikia maneno makubwa sana. Hii usiku huu, alfajiri hii, kuna watu wamelala na kuna mja analia na Mwenyezi Mungu kama hii. Faktaraba minhu, ikabidi Malik amkurubie msemaji. Nani kwani huyu? Na kafikwa na nini huyu mja? Na kama mimi naweza kutoa msaada wangu nimsikilize huyu. Kafiwa au anauguliwa na mtu taabani, yuko serious au hivi, mbona hivi? Faktaraba minhu Maliki bin Dinari, akamkurubia. Wakala, na akamwambia, lahu man anta, kwanza mwenzangu ni nani wewe? Yarhamuka Allahu, Mwenyezi Mungu akurehemu. Nani mwenzangu? La pili yake, wa kaifa haluka, vipi imekuwa hali yako alfajiri hii kusikitika hivyo? Man anta, wewe ni nani? Yarhamuka Allahu, Mungu akurehemu. Na vile vile wa kaifa haluka, na vipi imekuwa hali yako? Faradda alaihi arrajul, ikabidi amrejeshee jawabu yule mtu, qailan, kwa kumwambia innal ladhi hadani, mwenzangu we, hakika aloniongoa mimi mpaka leo niko hapa nasema hayo, na niko si mtu hapo mimi.
Mimi naanguka ulevini, nikikota ulevini, sijui ninachokila wala pakulala, mimi sipajui, simfahamu mke kama naye wala sifahamu mtoto kama naye. Mimi na ulevi hivi na mimi mshahara wangu kama hukuibiwa, wanangu wana njaa na mke wangu hana chakula, labda watu waibe mshahara wangu kwa siri, wampenyezee mtu nyumbani, na kama hawakuwahi kufanya hivyo, basi mimi niko katika hali kama hiyo. Kwa hivyo inna alladhi hadani, hakika aloniongoa mimi mpaka nikafika hapa leo, qad akhbaraka bihali, usiniulize mambo mengi, ameshakupa habari hali yangu mimi. Makubwa hayo. Atajuaje mlevi yule alichokiona usingizini Malik bin Dinar, kwamba kasemeshwa na msemaji maalum ambaye anamwambia taharta famahu min ajlina, umesafisha mdomo wake kwa ajili yetu. Fataharna qalbahu min ajlika, na sisi tumesafisha mdomo wake kwa ajili yako wewe. Atajuaje mlevi yule? Hayo mambo yametumika silkiyil qulub, yani wireless iliyoko ndani ya nyoyo ya siri kabisa. Yule bin Dinari anaona mambo usingizini, na mlevi naye vile vile katika ile Allah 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 ulevini, kumbe kuna mambo anayapata pale. Alikuwa akitamka Allah kwa kumtaka hasa Mwenyezi Mungu ya kwamba arejee lini kwake, anajuta aloyafanya, analeta taubatan nasuhan. Kumbe aliambiwa maneno pale pale ya kwamba ondoka, njoo zako mpaka msikiti kadhaa kadhaa, maneno yako hapo tena Mwenyezi Mungu ile kusamehe wewe, lia naye sasa. Itakuwa utapata wale ambao wanafanya istighfari katika wakati ambao ni ashar, wa bil ashari hum yastaghfiruna. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu katika nyakati karibu na alfajiri wako macho wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Hao mambo yao mengine kabisa watakuwa nayo siku ya Kiyama. Basi yule mlevi kanyanyuka kenda msikitini, kajinadhifisha, kenda kawa analia msikitini. Sasa Malik bin Dinar sasa anashtukia, anaamba maneno haya, innal ladhi hadani, hakika ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, ameshakupa habari yangu mimi. Ha, akapigwa na butwaa, hajui hasa kilichotokea nini. Ikabidi uchamungu wake hapa sasa hivi uzidi zaidi na zaidi. Qad akhbaraka bihali ana alladhi ghasalta li shafatayya, mimi ndiye yule ambaye jana yake umenikosha midomo yangu miwili. Ghasalta liya shafataini, umekosha kwangu midomo miwili. Min ajli lafdhi ljalala, kwa ajili ya tamko la utukufu wa Mwenyezi Mungu. Min ajli llah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu naye kesha kujulisha usingizini wewe amefanyaje kwangu mimi. Kwa hivyo sasa hivi hapa usitaki kujua mengi, na chie sasa hivi nilie na Mungu wangu sasa, na nataka nijulishe Mungu wangu hapa sasa, amekubali toba yangu, nipongeze nafsi yangu kama nishafanikiwa, au kairejesha kwangu ili nipeleke mkono wa taanzia kwa nafsi yangu mimi mwenyewe. Qulubun, hizo ni nyoyo, ittasalat, ziliungana na Mola wake, faarafat, zikaweza kumtambua Mola wake, fasaffat, na zikatakasika nyoyo hizo, fanukiyat, na zikasafika zikawa safi, fahadhabat, zikaleleka vizuri nyoyo hizo, fakhashaat, na zikaanza kuogopa, khashaat, fawasalat, zikaungana na Mwenyezi Mungu kila mara, fastanarat, nyoyo mara ghafla zikapata nuru, falamma stanarat binurillah, nyoyo zilipofika katika kupata nuru ya Mwenyezi Mungu, basi moja kwa moja nadaha Allah, alizita Mwenyezi Mungu nyoyo hizo, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, kwa kuziambia enyi waja wangu ambao mmepindukia mpaka katika fujo ya nafsi zao. Ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, na Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu huwal ghafurur rahim, ndiye mwenye kusamehe mwenye kurehemu.